Wamekuwa wengi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Hujui? Wanaume hawajasimama kwenye nafasi zao. Hawajasimama kwenye nafasi zao. Sasa usizani yale yanatokea kule nje, na inafika hatua sasa hivi imekuwa kama ni kitu cha kawaida. Wanatamka kabisa, tafuta tu mtoto wako mmoja, ishi kwa sababu una hela, ishi mwenyewe. Lakini hatujui kizazi kinachozaliwa. Kusudi la Mungu watoto walelewe na wazazi wawili. Ikitokea tu bahati mbaya, lakini sasa hivi imekuwa kama ni kawaida. Maana yake nini? Tumewakatisha tamaa sana wanawake. Hawataki tena kukaa na sisi kwa sababu sisi hatujasimama kwenye nafasi yetu. Nataka nikwambie hata kanisa, watu wenye mchango wa kushawishi huduma ndani ya kanisa ni wanaume. Ni wanaume. Wanaume wanaposhindwa kusimama kwenye nafasi zao, kuna vipawa vingi vinakufa. Naomba niulize hii swali afu mjibu tu yote. Hii kwaya iliyoimba leo kwa mara ya mwisho mwaka huu iliimba lini? Mwaka lini? Sikiliza nikwambie kitu. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Nawaambia kweli, ni hatari mno. Ni hatari. Hii ni hatari ya kanisa. Kwa hiyo mlichotufanyia hapa leo, nakwambia kama mngefanya kila siku, sijui tungepata vipawa vya hatari ndani ya kanisa. Yaani leo mmesimama wazee hapa, kweli nilikuwa natazama afu nasikia huzuni. Najiuliza hii huzuni ni kweli hawa watu wanaimbaga kila Jumapili hawa? Kila Jumapili wanaimba hapa jamani kweli? Si ni leo tu, tutaona tena mwakani. Unafikiri nini kinatokea? Na ndio maana leo angalia kwenye kwaya zetu, wanawake wengi, wanaume akipatikana watano muujiza. Muujiza. Kwa nini? Kwa sababu wanaume tumeacha nafasi yetu. Sisi ndio unafikiri kusema kichwa maana yake nini? Kichwa sio tikiti, kichwa maana yake kimebeba kila kitu. Kanisa likiamka wanaume, yani baba askofu, wakipatikana wanaume, yaani hao wanaume unaona watu, ukapata wanaume 50 wanaokuja kwenye morning glory, kanisa linaamka lote. Linaamka lote. Wakipatikana 50 wanaokuja kwenye wanaume. Unajua wanaume ndio wanaochochea mambo yaende sawa. Lakini sasa tunakutana kwenye CMF leo hapa tunaimba imba, tukitoka tumeondoka. Na moja ya watu ambao tunahitaji kwetu waombeni viongozi wa CMF, yani ni baba katika huduma ambayo tunasema Mungu ni rehemu, ni rehemu kabisa. Yani kuongoza hivi vichwa baba hivi vichwa mzee hivi, nakwambia kweli, tuambiane ukweli, leo sio siku yetu. Leo ndio wacha tukamwane wapendwa, wacha tuambiane ukweli. Hakuna idara ngumu ndani ya kanisa kama CMF. Nisikilize, hawa ndio viongozi. Nasikiliza kwambia, angalia, angalia, angalia. Kama kuna wakati taifa liliwahi kuchanua likaasisi ile nuru ya Kristo, ni wakati kiongozi amesimama, kiongozi amesimama, kila akisimama anasema tumtegemee Mungu, tumwamini Mungu, tumwangalie Mungu. Kiongozi alisimama. Mwanaume ndio kiongozi kila eneo, ndio kiongozi wa familia, ndio kiongozi kanisani. Mwanaume anaposimama mambo yanakwenda sawa sawa. Wanaume wanapokaa chini mambo yanakaa chini, hayaendi. Hayaendi mambo. Wanaume tutadaiwa. Nisikilize nikwambie, tutadaiwa, tutadaiwa. Sikilize nikwambie, baba askofu, hakuna, yaani huu ni ukweli. Mwanaume ambaye haji kanisani, haji kwenye ibada, usiniambie ni kiongozi mzuri wa familia. Tunadanganyana. Unaenda kuongoza ni familia? Usipokubali kuongozwa, huwezi kuongoza. Usipokubali kuongozwa, huwezi kuongoza. Huwezi kuongoza. Huwezi kuongoza. Usipomsikiliza askofu hapa, anakwambia njoo kwenye ibada, huji, huwezi. Yaani nikwambie, ni vile Mke wako anakuogopa kuambia ukweli. Anashindwa kuambia wewe hufai kuniongoza kwa sababu wewe mbona uongozwi? Anaogopa tu kwamba utamvimbia. Na hawa mama wapole, wapole hawataki kutukwaza. Utasikia wanafanya vizuri. Na niwaombe wanawake, moja ya jambo nitakuwa kwa makini. Ukiona mwanaume wako ameanza kudoji ibada, utanikumbuka. Utanikumbuka. Nakwambia ukweli. Ukiona mwanaume wako anatoka kazini muda wa ibada uko kwamba anajisikia kulala na unasema lala, unampetipeti, utanikumbuka. Nakwambia ukweli. Anawezaje kuongoza huyu? Anawezaje kuongoza huyu? Anawezaje kuongoza huyu? Haonekani kanisani. Unaongoza kupitia wapi? Kwa neema hii. Mungu afanye nini akusaidie wewe uongoze? Leo nataka muda wangu baba askofu, yani nimeona tu nipige sharo sharo hivyo nitafanya kwa sababu muda wenyewe hautoshi bana. Ngoja tu nipige tu hivyo bwana, lakini nataka nikwambie, nataka tumuone mtu mmoja kwa muda mfupi sana. Naandaa vitu fulani lakini ngoja nikimbizane. Tufungue kitabu cha Ayubu. Tufungue kitabu cha Ayubu. Uwepo wa Bwana uko hapa. Uko hapa. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21. Twende kwa haraka. Nimeambiwa dakika 50, nilianza dakika 20, sasa hivi dakika 29. Najua nitamalizia hapa. Hivi 20 20 na kuwa ngapi? Natakuwa nimaliza saa ngapi? Saa ngapi? 7 na dakika 10. Nimeanza dakika 20 kwa 7 na dakika 10. Nitajitahidi, Mungu anisaidie. Nisomee hapo Ayubu 22:21, alafu mwingine asome 17 Yohana mstari wa 3.
Biblia inasema MJUE sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia.
Yes. Twende kwenye Yohana 17:3.
Yohana 17:3 neno la Mungu linasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Kama unaandika ujumbe, andika kumjua Mungu. Na wanaume pekee mjiongezee kichwa cha somo. Wanaume pekee andika mwanaume mjue Mungu. Wanaume pekee. Ila wanawake wote andika kumjua Mungu. Ila wanaume mna kichwa cha kwenu pekee yenu, andika mwanaume mjue Mungu. Tunasoma maneno haya yanamhusu ndugu yetu, rafiki yetu, mpendwa wetu anaitwa Ayubu. Ayubu aliishi katika nchi moja inaitwa nchi ya Usi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni miongoni mwa watu waliopata mikasa mizito sana kwenye maisha yake. Sasa nilikuwa nataka tuongelee vitu vichache kuhusu Ayubu. Huyu Ayubu alikuwa baba bora. Yaani nilipokuwa natafuta mababa bora kwenye Biblia, wanaume bora, na Ayubu alikuwa miongoni mwao. Alikuwa bora. Na nitakupa mambo aliyofanya Ayubu awe bora. Jambo la kwanza, sifa zake Ayubu. Ana sifa nne pale mwanzoni kabisa unaposoma sura ya kwanza mstari wa kwanza. Mwangalie huyu baba bora. Ana sifa ya kwanza. Andika Ayubu moja moja. Naenda haraka kwa sababu ya muda. Moja moja, lakini nataka nikupe sifa zake. Sifa ya kwanza, Ayubu alikuwa mkamilifu. Sifa ya tatu, alikuwa mwelekevu. Yaani akielekezwa anaelekea. Sio mbishi, sio mtata, sio mkaidi. Akiambiwa fanya hivi anafanya. Alikuwa mkamilifu, mwelekevu. Alafu na sifa ya tatu, alikuwa mchaji, mcha Mungu. Huyu anafaa kuongoza mahali popote huyu. Lakini sifa ya nne ya mwisho anasema alijiepusha na uovu. Baba huyo anaitwa Ayubu, mwanaume huyu alikuwa na sifa hizo nne. Unapoendelea wanaume, angalia hizo sifa nne zipo. Wewe ni mwelekevu, wewe unamcha Mungu, wewe ni mkamilifu, wewe unajiepusha na uovu. Hizo zilikuwa ni miongoni mwa sifa za Ayubu. Na hizi tunapelea sana wanaume wengi wa nyakati za leo makanisani, hizi sifa zimetupiga. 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 Hakuna idara yenye watu wanaodhani. Najua leo nikitoka hapa kuna watu ambao hawataangaliana vizuri, haina shida, pote kwa mbali. Lakini wacha niseme, nisikilize, hakuna idara, mnisamehe niseme neno gumu, yenye watu wakaidi. Nikiwa bado sijaoa, kijana kanisani, Moja idara iliongoza kubadilisha ratiba za ibada ni CMF. Wakasema tuanze tukitoka kazini saa 12 tukutane kwenye idara. Wakapanga wenyewe saa 12 mwenyekiti amefika anakuwa kwa nne. Wakasema tuhamishe kwenye siku ya WMK ili tunapotoka tutoke na wake zetu. Wakaweka ratiba, wanakuja sio WMK, wanapomaliza wanamkuta mwanaume mahali. Samahani. Maana walikuwa wanasema tutoke na wake zetu, lakini wanakuja wanawake wanamaliza na wenyewe ndio wanaingia. Wanaingia wanataka watoke na wake zao. Haya, mmejifunza saa ngapi? Saa ngapi mmejifunza? Ili wamebadilisha, wakabadilisha siku, wakabadilisha mpaka ikafika wakachukua Jumapili baada ya ibada. Unajua hiyo ndio tutakutana wote, maana tukimaliza ibada tunakutana hapo hapo. Anajikuta mwenyekiti, ibada inaanza kuisha. Excuses zinaanza. Samahani, leo kuna kikao cha familia. Leo ndugu atanitembelea. Leo anajikuta mpaka mwenyewe kama kichwa cha treni. Baadaye nakumbuka kiongozi wa simu akasema, mchungaji, naomba unisamehe. Sisi tutakutana wakati wa matukio. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tutakutana wakati wa matukio kama haya sasa. Hii kwaya baba ikikuwa hii kwaya, yani kwaya ingewekwa kwenye ratiba za ibada kila Jumapili inapiga hii kwaya hii. Huku nakwambia huku. Sijui. Yaani mimi hapa, yani nimekaa hapa na watazama wazee. Unajua wazee, afu Mungu awabariki na nyimbo zenu zile sio zile za vijana vijana. Mbarikiwe mliokuwa mnafundisha wazee. Mnajua hata namna ya kufundisha. Hao wazee watakiwa ma step ya kurukaruka. Watakimbia hata ndani kwa wenyewe. Lakini step zenu yani kama hawataki, lakini vitu vinashuka. Wako namna hiyo. Vitu vinaenda. Sasa hao wazee wangekuwa ndio kila siku wapo. Kuna mzee mmoja nimemwona Kawe, ule mzee miaka hiyo mvi zima mpaka sasa hivi atakucheza anaanza kuchemka chemka, lakini yuko kwenye kwa mpaka namuuliza huyu ni baba wa wapi? Anapata wapi muda? Analiaje familia na anakuja kwenye zile ratiba za kwaya. Kwaya wana ratiba mbili za kujifunza. Sasa unajiuliza sisi tunashindwaje? Sifa za Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiacha ile ya kwanza ambayo tunamhusu yeye binafsi, namba mbili, alikuwa baba bora aliyewajibika kwa familia yake kwa kuifundisha na kuiombea. Aliwajibika kwa familia yake kwa kuifundisha na kuiombea. Ukisoma kitabu cha Ayubu ile sura ya kwanza mstari wa 5, Biblia inasema Ayubu alikuwa anafika hatua anajiambia mwenyewe, anasema watoto wangu wametoka, yamkini kule walikotoka wamemkosea Bwana. Ayubu alikuwa anatoa dhabihu, anawatakasa, anawaombea, anawashika. Leo baba wengi wako bize, hawana muda na watoto wao, hajui mtoto amerudi nyumbani amerudi saa ngapi, yaani bize, hana muda na watoto. Alafu mtoto akiharibika, shutuma zote zinaenda kwa mama. Uangalie mtoto wewe, angalie mtoto kabisa. Mwanaume mwenzetu huyu hasemi mke wake, ananenwa yeye. Anasema, alikuwa anasema yamkini watoto wangu wamemkosea nani? Mungu. Anaanza kutoa dhabihu, anawaombea. Na Ayubu alikuwa na uwezo wa kufundisha kwa sababu ilikuwa jicho la ibada hili. Ilikuwa jicho la nini? La ibada. Wanaume leo sio watu wa ibada. Mimi ni mchungaji. Ninaona watu wanaojaa ibadani leo ni wanawake. Alafu nashangaa wanawake hawapigi hata vigelegele. Mimi leo nakamua hapa. Hapa. Maana siku yenyewe ndio leo. Siku na siku nyingine ndio leo, acha tukamuani. Tukikutana tu Bwana asifiwe. Hata siku ni pasota ina shida kwa sababu Bwana anayemtumikia anajua namna ya kutegemeza watumishi wake. Haina shida, lakini tuseme kweli, wanaume tuko busy sana, hatuna muda, na huwezi ukaifundisha familia kama wewe hauko tayari kufundishwa. Mwanafunzi mzuri ni yule aliyepita shule. Alikuwa anatoa. Angalia alipokuwa, angalia. Walifika mahali pagumu kama ndoa, walifika mahali pagumu. Walifika mahali pagumu. Ayubu alikuwa mwalimu. Alikuwa na uwezo wa kufundisha.
Ukisoma kitabu cha Ayubu 2:10, mke wake anafika hatua mambo yamekuwa magumu, anamwambia mume wangu, najua mambo haya yanatupata kwa sababu ya ukamilifu wako huo mbele za Mungu wako. Kufuru tu kidogo tu, kufuru. Kikufuru ukifa mambo yanakaa sawa. Ayubu akasimama kama mwalimu. Akasimama kama mwalimu. Kwa sababu leo mama amezungumza mambo magumu sana, unajua. Nife. Dakika moja Ayubu alizunguka dunia nzima. Alafu akatoa maamuzi. Akasema katika wanawake wapumbavu. Baba sasa anasimama kwenye nafasi yake. Ayubu alikuwa tofauti na Adamu. Tofauti na Adamu. Ayubu alikuwa anamuelewa Mungu vizuri. Adamu kulikuwa kuna changamoto kidogo. Kuna changamoto kidogo kwa Adamu, kidogo. Nisikilize, mimi naambia siku zote, ukiona mwanamke amezidisha majumaji, mambo yamezidi, na wewe kaa sawa. Ukiona anazidi na wewe jipange. Ongeza msuli wa imani. Utapigwa kidogo tu unajikuta umeanguka. Wana sauti nzuri za kushawishi. Jamani. Na kuna wanaume hapa hawatoi fungu la kumi, sio kwamba hela hamna. Mama nyumbani. Ndio nimeenda kanisani basi. Kama fulani kila vile Jumapili amvalisha msuko, mara si, mara hii nywele. Sasa mimi naendaje leo kanisani? We mama hela hamna. Yesu. Alafu na wewe unajichekelesha sasa. Basi haina shida. Tutaliplace mwezi ujao. Mwezi ujao tutaliplace. Umeliwa. Mambo yanapoharibika ndani. Siku zote nyumba ikiharibika hasemi mwanamke. Hasemi nani? Anasema nani? Kichwa. Hichi ndio kinaona, hichi kinapumua, hiki kinaongea, kila kitu, kila kitu. Hawa ni wanakuja tu. Sasa hiki kikiharibika hiki kinachoweza kuongea. Ayubu akasema, sijaona mwanamke unanena kama ya wanawake wapumbavu. Alafu akafika mbele akasema, ngoja nikufundishe mke wangu, tupate mema tu, mabaya yampate nani? Kanuni ya hii safari tunapata mema na ndio safari yetu. Mke wangu, tusonge mbele, usipate shida. Huko mbele Mungu atafanya mambo. Mwalimu huyu anafundisha familia. Unawezaje kufundisha familia kama ukae kanisani? Tunadanganyana, huwezi. Wakati fulani unaongea wanakusikiliza hata watoto. Lakini kaka, iko siku na vitoto wenyewe siku hizi hivi. Kaka, lakini kanisani mbona huendi? Unakweke tu. Baba huendi. Na huko moja ya onyo tunaonya wanaume, tumeambiwa tusiwachokoze watoto. Na huko ni kumchokoza mtoto. Ni kumchokoza mtoto. Na hao watoto wetu hao walimu wa Sunday school wanawafundisha. Utasikia kamuulize baba. Anakuja, baba, mbona Jumatano ndaki kanisani? Wetu mwendi. Na kuna wengine hapa wameuliza, nikiuliza sasa nilishatoa maswali. Alikuwa baba bora, anajua namna ya kufundisha watoto. Anafundisha watoto, anafundisha familia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kingine. Ayubu alimjua Mungu. No, ngoja nirudie swali. Pia kingine kinachoonyesha Ayubu alimjua Mungu ni ukomavu wake wakati wa mateso. Ukomavu wake wakati wa mateso. Mateso yamefika kwenye familia. Mwanaume amesimama. Wanaume hatuliagi katikati ya mateso. Hatulii. Wanaume hatulii. Ukilia mwanaume katikati ya mateso unamfanya mke wako afe. Wanaume kanalia, mambo yamekuwa magumu. Saa 1 chai hamna, saa 2, saa 6 chakula hamna, jioni nakuja. Mwanaume unatakiwa usimame imara, unatia moyo familia kwamba msiogope, Mungu wetu anaweza. Lakini unaona sasa baba gani nikapata watu kwenye babu yao. Ufai kwa wanaume.
Tungefanya research, hakuwa na sifa hata kuoa. Nakwambia kweli. Sasa kama mnalia wakati wa matatizo, sikiza, angalia. Angalia majibu ya Ayubu wakati wa matatizo. Unaona anacheka huku, unaona huku anacheka, unaona huku, angalia huku. Kuna mmoja anasema, yaani mchungaji kama unaona ni jana tu. Mwanaume hata kama umeenda kazini, umekutana na barua inasema kwa nini usifukuzwe kazi? Unarudi nyumbani, mke wangu sikiliza, nimefika kazini. Kuna barua hii inaniambia kwa nini usifukuzwe, lakini usiogope, yuko Mungu. Yupo Yahweh. Nataka mke wangu. Kama ni kujiua shetani au nini, lakini bosi nilikuwa namuona, nikajua na mwanamke analia vita. Utashangaa. Mama nani kuna msiba? Kumbe kitu limeshindwa kusimama kama mwanaume. Unataka kwa approach yako kwa mkeo wakati wa matatizo ni ya muhimu sana. Unamwelezaje matatizo yametokea katika familia? Unamwambia, unaanza kuongea, yaani sijui nini ndio. Mwangalia Ayubu sasa, sikiliza. Ayubu wakati vitu vyote vimeshachukua, yaani watoto wamekufa, kondoo, mbuzi, punda wameondoka. Sikiliza, angalia majibu. Angalia majibu. Ayubu 1:21. Ayubu 1:21. Angalia majibu ya Ayubu. Ayubu 1:21. Ayubu 1:21. Akiwa katikati ya mateso anasema, nalikuja uchi, nitarudi uchi. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na lihimidiwe. Lazima mama aseme, hiki chuma hiki, yaani punda ameondoka, bado jina la Bwana libarikiwe. Anasema yes, bado Mungu ni yeye yule aliyetupa, anaweza kuchukua na anaweza akatupa tena. Haleluya. Haya ni majibu ya mwanaume anayemjua Mungu katikati ya mateso. Sio anakuja anaanza kulia, anasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake alihimidiwe. Unajua, nisikilize tu, yaani kama ungejua unaaminiwa na wewe mke wako, anakuamini wewe. Ndio maana usiku ukiwepo, usipokuwepo analala kwa magumashi, sio ameingia. Ameingia. Inaweza kawa analala usingizi utafikiri yaani majeshi yako nje, kumbe wakati kweli wakitokea mnakunywa wote. Lakini kwa sababu ya ile nature mwanaume unaaminiwa, acha kujidani sasa, unaaminiwa, acha kujishusha, unaaminiwa wewe. Yaani wakati fulani mwanamke kwamba anaweza kafanya hata vurugu, no, bora bora uko niona, anajua kumbe ajui yule bodaboda anakuwa mtakunywa wote. Unaaminiwa, usijishushe. Ayubu anasema Bwana alitoa. Nenda kwenye 22, 22, 1:22. Ayubu ana majibu mengine pale. Anajibu, anasema katika mambo yote, yaani katika majaribu yote ambayo aliyapata Ayubu, anasema hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Mwanaume huyo. Mwanaume huyo. Mwanaume. Hivyo hivyo. Lakini katikati ya mateso, jambo jingine, Ayubu alimjua Mungu wake. Ukisoma kitabu cha Ayubu 19:25, anasema mimi najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai na ya kuwa atasimama katika nchi. Maanake wale wanaonibeza leo watamuona. Mwanaume huyo katikati ya mateso, katikati ya mambo magumu, anaeleza jinsi ambavyo anamuelewa Mungu wake. Nataka nikwambie mwanaume, mjue Mungu. Mjue Mungu. Ukipoteza network hapa penye kumjua Mungu, imekula kwako. Imekula kwako, nataka nikwambie. Imekula kwako. Simama kama mwanaume.
Bwana Yesu asifiwe. Unapokuja kanisani wewe una mchango mkubwa sana kuambukiza vipawa. Wewe si ndio wa kwanza? Wewe si ndio wa kwanza? Mwanaume wangapi jamani? Wa pili. Wa kwanza simama. Wewe ndio wa kwanza. Haleluya. Mjue Mungu. Mjue Mungu. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na nini? Na amani. Maana mwanaume ukimjua Mungu, amani kijaa ndani, utaambukiza amani kwenye kizazi chako. Lakini alafu anasema iwe na amani. Alafu ukiwa na amani, anasema kuna vitu vitatokea. Anasema ndivyo mema atakavyo. Kwa unapoteza mema, kitendo cha kumjua Mungu, nyumba inakuwa haina amani, lakini pia kuyapata mema ni shughuli pevu. Mjue Mungu ili usababishe mambo yatokee kwenye familia yako. Haleluya. Haleluya. Sasa ngoja niende sehemu nyingine. Nikupe sababu moja hapa kwenye eneo hili. Kwa nini tunahitaji kulipa gharama katika kumjua Mungu? Kumjua Mungu unahitaji kulipa gharama. Sasa kwa nini tunahitaji kulipa gharama katika kumjua Mungu? Nitakupa sababu chache afu nikimbie kule mwishoni tumalize. Sababu ya kwanza, kwa sababu tunaishi katika wakati wa ukaidi na ukengeufu ndani ya kanisa na kulemewa na shughuli za kidunia. Kwa nini tunahitaji kulipa gharama katika kumjua Mungu? Kwa sababu namba moja nimesema hivi, kwa sababu tunaishi katika wakati wa ukaidi. Wakati wa nini? Ukaidi. Tunambishia mpaka Roho Mtakatifu. Ukaidi. Yaani usipomjua Mungu vizuri, usipolipa gharama, hapa uchomoki, hapa uchomoki. Tunahitaji kulipa gharama. Kwa nini? Tunaishi kwenye hizi nyakati za ukaidi na ukengeufu. Umeelewa? Na shughuli nyingi za dunia. Ndio tumemezwa hapa. Ukaidi, ukengeufu na shughuli zimetukamata hapa. Kiasi ambacho tunafika tu hatujali familia. Nilimkuta siku moja nilikuwa naangalia, nasikiliza kijana mmoja amefika hatua ameoa, sasa kwenye ile harusi yake. Yule kijana tena mtu aliyerusha ile clip alikuwa anamfahamu mtu mshiriki wa ile kanisa. Yule kijana anaitwa sijui nani, simsahau jina lake. Yule mtoto anafika anasema anamshukuru dada wa kazi. Anamshukuru dada wa kazi vile amewalea. Anamuonyesha mdogo wake, anasema mdogo wangu huyu alikuwa mwembamba, upepo ukija dada anamkimbilia kwenda kumzuia asije kaondoka na upepo. Jamaa wakati ni bonge amenenepa. Dada amefanya kazi. Anasema huyu kwa kweli alikuwa ni second mother. Tulikuwa na mama yetu alituzaa na baba yetu na wako pale wazazi, anasema mtoto huyu. Sasa angalau ungewafunika kidogo basi. Akapiga pale pale. Alafu akasema dada, namshukuru Mungu na dada ametusurprise yuko hapa. Dada akawekewa kiti. Jamani, ile ukisikia inakutoa machozi. Jinsi ambavyo wazazi walikuwa busy mpaka wanasahau watoto. Wameelewa na dada, yaani dada amechukua nafasi. Yaani mtoto, kanuni wanawake watoto wanapoolewa wanataka wazazi wao kuwatunza pale mbele, si ndio? Aliitwa house girl. Aliitwa nani? House girl. Alipofika pale akaanza kueleza jamani, wewe jamani, naomba mniunge mkono. Huyu mwingine bonge, huyu mtoto ambaye alioa anasema alikuwa mwembamba kiasi ambacho upepo ukija dada yule anamkimbilia kumkinga. Huyu mtoto mdogo alikuwa analia machozi alipomwona yule mama. Yaani anasema huyu mimi ni kama mama kabisa. Alilia machozi. Watu wacha wamtunze usigeli yule rafiki yangu amemtunza mihela mikanga nakwambia dada watu, yaani ghafla yule muhehe wa Iringa yule akaibuka na kitu anarudi nyumbani mzito. Hatuna muda. Ni wakati mbaya sana tulionao wapendwa. Ubaya mno, una ukaidi wa ndani sana. Kiasi ile neema iliyonenwa kwenye Tito 2:11 12, neema ya Mungu iwaokoe wanadamu imefunuliwa, nayo yatufundisha, na yenyewe inafika inachemsha, maana inaonya ndani. Umekuwa bize, punguza ubize, njoo kanisani japo jitahidi. Mambo asikani, asikani nataka tukae tu kanisani. Nikwambie, sikiliza nikwambie, uzuri ni huu, mlivyo unapoleta fungu la kumi kanisani, unaleta fungu la kumi lifanye kazi ya Mungu, limtegemeze na mchungaji, maana hatakiwi kufanya kazi. Tukimkuta huyo askofu ameenda kufanya kazi, tutawaombea wote mfe humu ndani. Nakwambia ukweli. Sasa kumbe mna kazi gani? Kama askofu anaenda kufanya, yaani kabisa nimkuta askofu anagegelea na nyanya pale, na ni mpo.
Hamponi, nakwambia hamponi, lazima mfe wote, lazima mfe, hamfai hata kuishi. Nakwambia ukweli. Kwa nini mnatuambia jimbo zima tukaajiriwe? Unatakiwa atulie nyumbani, ofisini, kanisani, kwisha. Nyinyi mnatoa fungu la kumi. Sasa unatoa fungu la kumi alafu uje kufundisha. Nani mwenye hasara? Nani mwenye hasara? Na usipotoa Mungu anafunga juu zege chini chuma. Akioti kitu. Nani mwenye hasara? Nani mwenye hasara? Yaani wewe mwezi mzima unakuja fungu la kumi. Yaani ukija kanisani kuleta fungu la kumi, alafu tena mwezi ujao. Mwenye hasara nani? Na wewe wako usitoe sasa. Ole. Ole usitoe uone. Ole. Mwimbi itakuwa yako kama sio mwimbi mloganzile itakuwa yako. Kuna watu wanafika tu mpaka wanafahamu na madaktari, wanawajua madaktari wote. Yaani anajua nesi aliajiriwa juzi anamjua, wajana anamjua kwa sababu manake kazi ya fungu la kumi si unajua? Utamkemea alai. Sasa ameachiliwa alai, anakula afya. Anakula tu. Ukitaka akemewe mambo mengine sio mnajikamua na kwambia kwenye maombi umekazana mwanangu. Kwa jina la Yesu nafunga, napiga, nararua. Huo muda mchafu wa kufanya mambo hayo. Toa fungu la kumi, Mungu analeta mlinzi. Wanafikiri shetani anaogopa besi. Shetani haogopi besi bwana. Haleluya. Haogopi besi. Hizi nyakati mbaya sana. Mbaya hizi nyakati jamani. Ukisoma kitabu cha ngoja tuanze kusoma hapo. Matendo ya Mitume andika. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40. Anasema jiokoe na kizazi hiki chenye ukaidi. Matendo 2:40. Jiokoe. Sasa unajiokoaje? Njoo ujifunze kanisani. Ukaidi unaondoka. Njoo ujifunze kanisani. Jiokoe na hichi kizazi cha ukaidi. Kinapandikiza ukaidi, ubishi, utata. Simuona utata mmetufanyia jana bwana siwezi hapa. Baba anaita semina, mmekuja wangapi hapa? Alafu leo ndio mmekuja. Nikisimamisha hapa siwezi karibia kanisa zima, watakuta watu 10 tu hapa. Muda mjaje? Na jana na mimi nimepiga jana mwanangu. Masaa 5. Na lakini mzee nani simamia? Kwa mimi ndio nilitaka hiyo baba. Wenyewe tuendelee tu nikaza mimi napiga mpaka 12 hapa. Wanapenda kujifunza watoto. Sasa jamani, hebu tulisishe, sisi ndio tunaolisisha vipawa. Tulisishe vipawa. Tuache ukaidi. Kizazi kibaya sana hiki. Yaani wakati unao ni mbaya, umejaa ukaidi, umejaa ukengeufu, watu wanakengeuka, wanafanya vitu sivyo, ndivyo sivyo. Leo kuna watu wamo kanisani na michepuko inaendelea, wamo kanisani, ni wakati wa ukengeufu.
Amen.
Na Yesu anarudi. Utamtisha mke wako sawa na Yesu. Mmoja anamwambia mke wake, chagua kusema kwa mchungaji au nihamie kwa mchepuko. Yule mama akawa anaogopa nikisema sasa akihamia nitamkosa. Akabaki sasa basi na wewe uendage vizuri asikuone. Mjinga, unalea maasi, kifo kitakuumbua. Kafika hatua rafiki yangu mmoja mchungaji akamfuata akamwambia, mama, nakwambia ukweli, hicho unachokifanya iko siku itakugharimu, hutaamini. Agano mume wangu inaenda kusema liwalo na liwalo. Gari unaiacha hapa nyumbani hutakaa. Basi nimegairi. Ameteswa na ile dhambi miaka 3, mwanaume ana mchepuko na anajua na anawasiliana akiwa ndani. Yaani amerudi nyumbani anawasiliana mchepuko mbele ya mke wake. Nyakati za ukengeufu, nyakati za ukaidi. Baadaye mama akasema liwalo na liwe. Nenda kusema kama ni gari basi, kama ni basi basi. Akaenda kalipua. Alipolipua tena basi kwa kidogo nikwambia, nitakwambia Mungu wako. Ni hapo baadaye.
Akamshughulikia yule. Akamshughulikia. Lakini ukweli ni kwamba neema ya Mungu ilikuwa upande wake. Baada ya akanyenyekea, akashuka, akakubali toba, akakubali kutengwa, akarudi, akaendelea kubaki na mke wake. Na ikawa ndio dawa. Wakati fulani usitishiwe, mwambie mimi sitishiwi nyau bwana. Tutakuwa tunakusema. Usimfiche. Unaona vimessage unasema lakini usilonie tena. Usirudi wala fikiri hicho kimessage sasa. Shaharibika. Nyakati mbaya za ukengeufu, za ukaidi na shughuli nyingi za dunia zimemeza wanaume. Wako busy kutafuta hela. Hela. Kuna kanisa moja baskofu, nimefika ile kanisa mpaka nikasema Mungu tuhurumie. Yaani ile kanisa wanashindana kwa magari. Baba unanunua leo labda Land Cruiser ya kawaida. Kidume kingine kinaenda kanamnunulia mke wake. Afu Jumapili sasa, una gari kama mke wangu pia? Sasa huyu anakasirika na Mungu, ngoja nikachukue Lexus sasa nitaishia. Kanisa lina watu wengi lile, lakini ibada za katikati wakifika 100 muujiza. So zimemeza watu. Na Yesu alitahadharisha mambo haya. Alitahadharisha. Nenda kasome kitabu cha Marko. Marko, kasome Marko. Marko sura ile ya 4 mstari wa 19. Shughuli za kidunia na udanganyifu wa mali vitawatoa watu kanisani. Shughuli za kidunia na udanganyifu wa mali utawatoa watu kanisani. Bize utumishi basi. Na tunasema Biblia imesema vizuri kwenye kitabu cha Mathayo 6:6-33. Sikiza Biblia inavyosema. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine malexus, malelekuza, mafo utayapata. Wewe sasa unakimbizana na Lexus. Alafu kwenye ufalme haupo. Mwisho wa siku utaishia kuchoka. Utaishia dunia hii inamtaka Mungu. Bila Mungu shughuli pevu. Bila Mungu shughuli pevu. Kuna mfano kamoja hivi. Jamaa mmoja alikuwa anawinda. Anawinda, akampiga swala. Alipopiga swala, swala amekimbia, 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 amekimbia. Baadaye akaanguka chini. Ameenda mbali. Kumbe juu tai mwewe naye anafukuzia. Ataangukia wapi? Chini. Fisi au mbweha nao anafukuzia. Ataangukia wapi? Sasa amekimbia ule juu, hawa chini. Ataangukia wapi? Akafika mahali akalala. Mwewe yuko juu ya mti. Sasa mwewe anamwambia fisi, fisi tulia. Bado hajafa huyo, tulia. Mwache akifa tutamla kwa raha zetu. Fisi na uroho wake. Na onekana alipomkaribia alipigwa teke akaanguka kule. Fisi tulia wewe. Huyo anakufa sio muda mrefu, tutakula kwa raha zetu. Akasema unajua mbele wake. Akaenda tena. Kapiga mateke matatu. La tatu limrusha kule, akatulia kule. Ametulia, hawezi kuinuka tena pale maana kalaluliwa vizuri. Alafu swala kafa. Tai akashuka kwa raha zake. Yuko peke yake. Yule jamaa yuko kule. Ameona kabisa njoo sasa ameshakufa, hawezi. Sikiliza nikwambie, huo umelo utakumaliza. Umelo utakumaliza. Yaani kama kuna vitu unavihitaji, yaani hakikisha Mungu anakuwa mshirika wako wa karibu, kukusaidia kukuongoza kufika kwenye hivyo vitu. Yaani kinyume na hapo, mpendo utanikumbuka. Nakwambia kweli. Haya mambo ni yaani haya mambo ni ya muda. Tumtafute Mungu. Mungu anabariki. Jamani, naomba nikuulize swali. Hata baba askofu, tuambie ukweli baba askofu. Uliwahi kufikiri hata siku moja kwamba Nimrod Swai atakuwa mweka hazina mkuu wa TAG? Mimi mwenyewe nakwambia. Kwanza, yaani kuna kitu mimi nianza kusikia kitu fulani, alafu nikamwambia nini? Nikamwambia akasema, hata mimi sijui. Kwa sababu hata mimi nikaona kama wenge tu. Kwa sababu TAG mimi naijua. Siku moja baba askofu, miaka ya nyuma mzee wangu mzee Mpanda amefariki, tuko tunazika. Nakumbuka mzee Magara aliniambia tumemaliza kuzika, akaniambia mshukuru Mungu kumaliza ibada. Hivyo maliza, kuna mzee mmoja yule akanifuata akasema, mwanangu umekuwa viwango, unaomba kwenye misiba ya jimbo.
Shughuli pevu. Sasa kukamata kule juu baba ni kweli. Na
Alafu nikuulize swali. Hivi nani anaweza kasema huyu jamaa amepanda pale juu, kuna mtu kampendelea? Sikiliza nikwambie. Ni ule moyo. Wewe baba mwenyewe ni shahidi alivyokuwa. Sema kaa yule jamaa mimi nimeanza kumfahamu kabla simjui. Mimi nimeanza kumfahamu nimeanza kumfahamu kabla simjui. Sasa kwa nikusaidie kwa nimeanza kusikia taarifa zake kabla hata sijamuona. Sijamuona, nasikia taarifa zake. Yule mwanaume yule jamani. Ha. Jamaa mmoja akasema, ah, yule jamaa inaonekana mke wake atatoka mbinguni.
Huyu jamaa ananiambia tuko Arusha hapo, ananiambia mke wake atatoka mbinguni. Maana yake yule jamaa yuko makini. Tumejaribu kushawishi aoe, muoe fulani. Muoe fulani. Wengine mpaka anasogea kabisa, unaona kama na
Lakini uniambie, angalia kitu kilipotulia. Hata mtu akisimama, oh, mama mwe kazini wa jimbo na
kubali. Yes, mama. Mwanaume yule anajielewa.
Wewe mwenyewe unamkubali wewe. Wewe mwenyewe unamkubali.
Tunazungumza wanaume. Na ndio maana alikaa amepigika mzee, amemsikiza mzee, amepigika jamaa wa ibada.
Sio sikuwa tunakaa anakaa changanyikeni kwa rafiki yangu. Mimi nakaa mzee wewe changanyikeni. Hajaoa.
Ametoka kanisani. Mke wangu kanisani. Mtu wa ibada.
Cheki bwana alipompaisha sasa. Sasa mnaambia, anaanza kuhangaika sasa, Mungu nipe sasa. Mbona zinakuja zenyewe?
Zinakuja zenyewe. Mtafute Mungu kwanza. Haya mambo yanakuja tu. Mtafute Mungu. Unajua unapomtafuta Mungu anakupa hekima hata namna ya kupata mafanikio.
Amen.
Unapomwacha Mungu anafunga njia za mafanikio. Utafika mbinguni umechoka kweli kweli kama ulikuwa unaendesha guta. Tuache ukaidi. Kipindi kibaya hichi kimeua wanaume wengi, hichi kipindi kimeua wanaume wengi, hichi kipindi hawana muda na Mungu, wamepigwa tayari.
Sasa askofu, ngoja niruke tu nimalizie mwishoni hapa, sababu na muda wangu na wenyewe bado dakika 5. Bado 5 bado ndio nahitimisha. Sasa wapendwa, nikupe tu kanuni moja. Kanuni moja. Kanuni moja. Kanuni moja. Tuone mambo yatakao ya kuzingatia ili uweze kumjua Mungu. Kuna mambo ya kuzingatia. Tena naweza nikasema haraka haraka dakika 5 hizi. Hata nisipokuwa maandiko utatafuta mwenyewe nyumbani. Jambo la kwanza, kama unataka kumjua Mungu, kama unataka kumjua Mungu, tia bidii. Tia bidii. Sio soma, tia bidii katika kulisoma neno na kulitendea kazi. Tia bidii, yani weka bidii, weka jitihada madhubuti katika kusoma neno na kulitendea kazi. Kulisoma neno na kulitendea kazi. Nisikilize mpendwa, hapa nako pana kaburi la kiroho. Biblia inashikwa kanisani. Kanisani ndio inashikwa. Ni ngumu sana leo, ni ngumu sana kumkuta mtu ameweka ratiba yake ya kusoma neno. Ni ngumu sana. Ni wachache sana. Zamani ilikuwa mpendwa aliyokoka unamkuta nyumbani na Biblia, ofisini, yaani pale kwenye meza yake na Biblia liko pale. Nilikuwa nawaambia vijana jana, kuna chuo fulani mimi nilisoma, nisikilize, sheria ilitungwa ya kutobeba Biblia. Usije na Biblia kwa sababu yangu mimi. Nikasema sasa mtakuwa kunifukuza au mimi na Biblia yangu?
Kwa sababu nyinyi nawakera nini sasa? Kwa nini mimi nikishika Biblia unaweka na nini? Usomi wewe, sikusomei, nasoma mwenyewe. Wewe unaweka na nini? Nikaambia mtanifukuza chuo, nifukuzeni.
Baadaye yule mtu akaniambia sasa basi wewe unaificha. Nikamwambia sifichi.
Naificha nini? Yaani mimi shati niliweke wazi, shati ambalo halina hata thamani tena la mtumba, na nitembea nalo wazi wazi. Biblia nifiche, ambayo ndio mwokozi wangu, ndio kimbilio, ndio msaada, ndio ngome, ndio
naificha. Nikamwambia mimi naishika kama ilivyo. Madafu.
Daftari kwenye mkoba, Biblia mkononi.
Soma Biblia, tia bidii. Yaani
Moja ya kutambua umeanza kuamka amka kutoka kwenye ufu ni ile hali ya kuona unafika jioni, leo nimesoma Biblia mimi leo. Ah, sijasoma. Yesu nisamehe. Huo ni uzima huo. Lakini mwanangu nakata miezi mitatu Biblia unasomewa kanisani na baba askofu. Fungua sehemu pale, kuna mmoja akatoka,
samahani mchungaji, Lutu kitabu cha Lutu. Hasomi Biblia, hajui hata vitabu kwenye Biblia. Soma neno la Mungu. Ayubu, siri ya ushindi wa Ayubu.
Unaiona sura ya 23 Ayubu mstari wa 12.
Anasema Ayubu alilihifadhi neno la Mungu, alilihifadhi neno la Mungu, alitii sheria ya Bwana na kuhifadhi kuliko riziki.
Yaani riziki ilikuwa namba 2, neno namba 1. Neno namba
Wewe umefanya riziki namba 1, neno namba 2.
Tena amesema namba 3 jamaa. Sio namba 2, namba 3 kabisa.
Ayubu neno namba 1. Aliheshimu, alijitunza kuliko riziki.
Yaani alikuwa tayari riziki hata ikipotea potea. Na ndio hapa anasema baba, labda tuende kwa waganga wa kienyeji. Yaani nikwambie kweli, kama tunafikiri kwa staili tutapata mafanikio, utapata na kwenda kwa mganga wa kienyeji.
Mungu sio dhalimu,
Haiwezekani. Hivi nikuulize swali. Mnaonaje kule kwenye ulimwengu wa giza? Mnaonaje kwenye ulimwengu wa giza? Walivyo wa makini kwa sheria zao. Samahani kama mpo wakinga, ni majirani zangu. Nisamehe, lakini ngoja nitoe mfano. Wale jamaa wanajua kutii masharti. Anaambiwa semi sio shida, utapata ila no kuvaa kiatu mguu. Unamkuta mzee ana msuli wake pepo pepo. Alafu nasikia haya masemi ni ya ule mzee sasa.
Asiyevaa viatu
ndio. Avae viatu sio kwa sababu anataka, masharti yanataka vile. Anatembea kwenye jua hana viatu. Analinda masharti, mali siondoke. Sasa wewe yaani unalindia nini wewe sasa? Kwenye neno haupo. Twende mbele kwenye maombi humo. Morning glory unakuja. Eh? Ndio haya ukikuta mwanaume anagombana na mke wako asubuhi. Kwa sababu na mtu amechelewa kazini, hujaniamsha.
hujaniamsha
Hujaniamsha. Mwanaume unaosubiri kuamshwa na mke wako.
Yaani unaamshwa na mke wako. Maana yake hata kuomba uombagi wewe.
Uombi, unaamshwa na mke wako.
Yeah.
Maana mwana usinikurupusha na kuniamsha taratibu.
Sasa naye kazidiwa usingizi, mmelala saa 1 njaa.
Unatakiwa saa 2 uwe kazini. Unakaa Mbezi, unafikaje saa 2 kazini? Una maana wewe. Unalala tu. Kwa hiyo ulikuwa unafanya, wewe ulikuwa umekaa. Na wewe usilale. Unataka kumuonea tu.
Soma neno.
Soma neno. Neno la andiko hapo la mwisho, kitabu cha Mathayo 7:24. Mathayo 7:24 mpaka 25. Hapa maneno mabaya yamezungumzwa, ni mazuri lakini magumu kuyasikiliza. Anasema mtu anaye, niliseme tu kwa sababu ya muda, si ndivyo jamani? Sitalisema kwa usahihi lakini unikubalie niseme kwa sababu ya muda. Anasema yeye ayasikiaye maneno yake na kuyafanya anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba kwenye nini?
Kwenye mwamba.
Alafu mafuriko yakija, ile nyumba inakuwa ngangari. Upepo ukivuma ngangari. Misukosuko ikija ngangari. Alafu anaenda mbele. Anasema yeye asiyesikia neno langu. Kama usikii maana yake huwezi kutenda pia. Anafananishwa na anafananishwa na ongeza sauti bana. Sasa jamani, ukisoma neno mpumbavu kwenye kamusi ya Biblia, kamusi ya Kiswahili sanifu ile, kamusi ya Kiswahili sanifu, naomba wote wanaume tukasome pale. Naogopa kulizungumza hapa mseme mkakimbia ibada.
Kwa hiyo wakati fulani tunayumba sana kwa sababu neno halipo. Sasa mwanaume, ili uwe mwanaume bora kanisani, nyumbani, kazini, kaa kwenye neno. Mafuriko yatakuja, yatakupiga, utasimama imara. Watu watakusema, utalia.
Na nikwambia usipokaa kwenye neno, mke wako tu anakutikisa pale nyumbani. Na wengine imetikiswa. Nimeshasaidia mwanaume na msaidia, wewe kuwa makini na mke wako. Utakuja kugombana na majirani wote. Yaani baba akirudi nyumbani, akiingia tu.
Amerudi. Ni leo.
Baba nani amepita hapa? Lakini jicho analotupiga kwenye nyumba sio Antonio nini.
Baba nani, naomba uniache na mke wangu.
Sasa watu wanashangaa, huyu baba nani? Huyu tena vipi?
Mke wangu amekuona sana.
Wanaona wanabaki wanashangaa.
Nishamwambia tayari.
Alafu
Mwanaume anayejielewa anasikiliza, anatulia, anachuja kabla hajafanya chochote,
sio mtu wa utakorofa. Yaani na ulimwengu tulio nao mbovu, huu mbovu, mimi nakuonya, kaa kwenye neno.
Haleluya. Oh, muda umeisha. Baba Askofu.